Mungu wangu, uliniahidi ukiniambia hakuna kiumbe yoyote ambaye mwenye nguvu kuzidi mimi. Uliniambia hakuna kiumbe yoyote hapa duniani ambaye naweza nikasimama naye na akaongea lugha moja na mimi. Uliniambia kuwa na uwezo wa kuua. Uliniambia pia nina uwezo wa kufufua. Kwa nini mtoto mdogo kama yule anizidi mimi nguvu? Au wewe ndio sababu? Au wewe nguvu ulionipa mimi ndio umempa yule? Na aliyakuwa umeniambia niue, unafurahi ukinywa damu za watu. Kadri ninavyozidi kuua, mimi ndio nguvu zangu zinaongezeka. Ili limeniumiza sana sana. Mungu wangu, mimi mbona bado nakuabudu na nakupenda sana. Kwa nini unifanyie hivi Mungu wangu? Niambie sababu ni nini mpaka unaamua kunifanyia hivi Mungu wangu? Sema.
Haisam mwanangu, pete imetengenezwa na miungu tisa, na yule mtoto ndiye amekabidhiwa hiyo pete, amtafute mtu atakayeweza kuimiliki. Haujashindwa na mtoto, umeshindwa na miungu tisa ambayo wanailinda ile pete, na hao ndio wameisimika. Wala sijampa nguvu mwanangu.
Ina maana kama pete imetengenezwa na miungu tisa na imesimikwa kiasi hicho, inawezekana vipi sisi kuipata? Kama tusipoipata tutaangamia wote.
Hakuna kiumbe chochote cha nguvu zetu kitaweza kubakia, na ndio maana nasisitiza pete ipatikane kwa wakati. Haisam, huu sio muda wa kulia mwanangu. Huu ni muda wa kutafuta namna ya kuipata pete kabla hajaishika Kunambi.
Kwa hiyo hiyo pete ni nani anayemiliki kwa sasa? Mbona nimesikia kuwa ni Kunambi ndo anayemiliki hiyo pete, na nataka nijue huyu mtoto ananizidi mimi nguvu ni nani?
Pete bado inamilikiwa na miungu kwa sasa, haimiliki Kunambi. Huyo mtoto ndani yake kuna nafsi ya Mungu wa kwanza, na ndio maana amekuzidi nguvu. Hauwezi kumwingilia hata kidogo.
Aha. Naomba unisamehe Mungu wangu kwa kukufuru, kwa kukushusha. Natumaini umenielewa na msamaha wangu hautonihukumu. Nipo tayari kusikia oda kutoka kwako.
Wala sikuhukumu mwanangu. Najua wewe ni dhaifu sana, dhaifu wa mwili pamoja na nafsi. Nenda kaifuatilie pete.
Sawa, nitalitekeleza my lord. Kavli,
Ba messenger.
haukunipa taarifa yoyote ya Kunambi.
Ni kweli messenger, hakuna taarifa yoyote niliyokupatia, lakini nilikuwa nipo katika utaratibu wa kukupa feedback. Pia nilifika Kunambi, nilifanikiwa kuonana naye na nilipojaribu kuongea naye kuhusu swala la pete alikataa kata kata, na nilipojaribu kumshika Kunambi kwa nguvu nilipigwa shoti na nikasikia kabisa nguvu zangu zinaanza kupungua. Nikamwachia hapo hapo na kisha nikaondoka.
Kuna siri siwezi kushare na dunia, itabidi ibaki kuwa moyoni mwangu. Kavidi.
Na messenger.
Moyo unapopokea vitu vingi huwa kuna kawaida unajaa. Kadi inavyozidi kupokea vitu vingi huwa unazidi kujaa. Unajaa, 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 unazidi kujaa, unakuwa mkubwa, unazidi kujaa. Mwisho wake unakuwa ni nini?
Mwisho wake unapasuka.
Siwezi nikakujaza vitu vingi sana moyoni mwangu, kwa maana hii imeshakuwa ishu kubwa pete. Leo nakuagiza mfuatilie Kunambi popote anapokwenda, popote anapokaa, kisha unipe taarifa haraka iwezekanavyo endapo utapomuona Kunambi yuko peke yake. Nitadili nayo mimi pete.
Sawa messenger, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Mjomba Kunambi, unafahamu vipi kuhusu pete ya maajabu?
Hapana, sifahamu kitu chochote kuhusu pete. Ni hadithi tu za kusadikika. Lakini mjomba, kitu ambacho kinachonishangaza, kuna mtu siku mbili zilizopita alikuja hapa nyumbani na akaniambia kuhusu pete ya maajabu eti ninayo mimi. Mimi nikamwambia sina, sijawahi kuisikia. Mwisho wa siku yule jamaa alikuja alinikaba, nikashangaa ameniachia. Aliponiachia akaondoka. Labda wewe mjomba unafahamu nini kuhusu pete ya maajabu? Naomba uniambie kama wewe unajua kuhusu pete ya maajabu, kwa sababu yule jamaa anaonekana ni mkali sana.
Hii pete hatakiwi kugusa mtu yoyote zaidi yako wewe. Huu muda natakiwa kukabidhi hii pete. Lolote litatokea lisiwe ajabu kwako.
Mjomba bwana, aya nikabidhi mjomba haraka, kwa sababu mwenyewe ni mkali. Ili mradi nikionana naye nimkabidhi tu pete yake mjomba. Aya nipe nimpe.
Hii pete ni kwa ajili yako, usimkabidhi mtu yoyote.
Sawa, nipe mjomba. Mjomba, hii mbona ya moto hivyo? Ah, imeniunguza.
Nahitaji kumwelezea kijana mmoja anaitwa Dani. Dani ni kijana mtundu na mkorofi sana nyumbani kwao. Alikuwa akikosea huwa kimbilio lake la kwanza kuomba msamaha. Siku moja Dani aliwasha moto nyumbani kwao. Moto ukaanza kupepea na kuwa mkubwa. Kila akijitahidi kuuzima ule moto alishindwa. Mwisho siku akaona bora akimbie, atarudi asubuhi kwa ajili ya kuomba msamaha. Na aliporudi asubuhi alikuta nyumba yote imetetea kwa moto, na hata aliyokuwa anawategemea kuomba msamaha nao wametetea kwa moto hivyo hivyo. Acha nitoke huko. Mkolea, Kikoti, unadhani hitimisho la pete ni nini? Labda nianze kwako Mkolea.
Nilitulia kwa muda mwingi sana nikisikiliza hadithi yako. Niliamini kwamba ni hadithi ambayo yenye mantiki kwenye hiki kikao, lakini sikutarajia kama ingekuwa na mwisho mbaya wa namna hiyo.
Hadithi ya Dani inahusiana nini na pete? Na ina mantiki gani kuhusu kikao hiki?
Mkolea, uwezo wako wa kufikiria ni mdogo mno na kimbilio lako ni kuomba msamaha. Wewe ndio chanzo. Kwa nini damu ya Kunambi inaishi mpaka sasa hivi? Hili lilitabiriwa na ndio maana pete inatusumbua. Labda ngoja nikwambie kitu. Utanijibu nini kama nikikwambia kwamba pete inabidi imilikiwe na Kunambi?
Messenger, unajua unazunguka sana. Sisi tunachohitaji ni pete. Unavyotuona hapa tunapambana kuitafuta pete. Utatuambiaje pete iko na Kunambi? Kunambi ni nani? Eh? Haiwezekani pete ikawa na Kunambi. Lazima pete tuimiliki sisi. Na tumeshaweka juhudi kubwa sana kwa ajili ya kuitafuta pete. Kwa nini mnafanya hivi?
Kikoti, Mkolea, pete imetengenezwa na miungu 9. Wameisimika ile pete. Na ile pete inamhitaji mtu mwenye huruma na roho nzuri. Imemchagua Kunambi. Na ndiyo damu iliyokuwa hai kwa sababu ya upumbavu wako wewe. Ilibidi muda mrefu ile damu ife. Alafu unakuja kumuongelea Dani. Dani si ndio wewe hapo? Shenzi. Pumbavu.
Mama, napitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu mno. Inafikia wakati na kufuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Uliniambia nina ndugu yangu, lakini mpaka sasa simjui ndugu yangu ni nani. Mama, ona sasa mama.
Angolile binti yangu, pole sana. Ninayaona unayoyapitia kupitia macho yako. Naona jinsi gani unavyojisikia. Lakini nikuahidi kitu. Hakuna maumivu yasiyo na mwisho.
Baba, naumia, najisikia vibaya.
Naelewa. Na ninakuahidi nitayabeba maumivu yako na nitahakikisha namtafuta ndugu yako. Nakuahidi hilo. Nenda nyumbani. Tutakuja kuongea vizuri nyumbani. Ila kuwa na amani tafadhali.
Baba, najihisi niko mpweke, najihisi niko peke yangu baba. Sina ndugu yoyote zaidi yako. Ni mtu wa pekee ninayekutegemea ni wewe kwa sasa. Ona sasa.
Mkolea, mbona sikuelewi? Huyu ni nani?
Hii inaitwa kula na kipofu. Unajua Messenger ni kijana mdogo sana anayejifanya ana akili. Kwenye hii vita tusipotuliza vizuri akili zetu, mimi na wewe ndo tutakayekula hasara.
Huyu ni ndugu yake na Kunambi.
Ndugu yake na Kunambi? Mbona umenificha kwa muda wote kuniambia kama Kunambi na ndugu yake?
Mzee Kikoti, hatuwezi kukimbia kwa kasi tunayoitaka sisi. Badala yake tutakimbia kulingana na uwezo wetu.
Aha. Kama Mkolea aliweza kumtoa babake Kunambi na ndugu yake Kunambi anaishi naye anamfahamu na akanificha kwa muda wote huo, huyu anaweza kanitoa hata mimi. Sasa natakiwa nimuwahi mapema sana. Hatakiwi kuendelea kuishi huyu Mkolea.
Kama nikimchelewesha huyu mzee anaweza akaniondoa huyu, maana naonekana anajaribu sana kunichimba chimba. Natakiwa kumwahi mara tu baada ya kuipata pete.